Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an ya rabbal alamin. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wa la taj'alna multabisan alaina fanadhillu wa ba'd. Ndugu wasikilizaji, ndugu watazamaji, karibuni sana katika kipindi chetu cha Jiongezee Maarifa ambacho kinaendeshwa huku Masjid Barza ilipo chuo cha Madrasati Nur Islamia kwa Bakathiri. Mko nami naitwa Ustadh Khalid katika somo la sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu ambacho kinaitwa Khulaswatu Nnuril Yaqiin fi Sirati Sayyidil Mursalin, kitabu ambacho ni juzuu ya kwanza na kitabu ambacho kimetungwa na Umar ibn Abdul Jabbar. Ndugu wasikilizaji na watazamaji, ikiwa wewe ndo wa kwanza kuiona video hii, kwa hiyo tunakuomba sana usisahau kusubscribe na kushare na kucomment na kulike ili video zetu zikija uwe wa mwanzo kuzipata. Tupo katika kitabu chetu hichi Ad-Darsul Khamis, somo la tano, ambayo inazungumzia Ad-Daurul Awwal, mzunguko wa kwanza wa maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo Ad-Darsul Khamis itazungumzia tarbiyatuhu wa wafatu jaddihi, kulelewa kwake na kufa kwa babu yake. Namna gani mtume alilelewa baada ya kufa kwa babu yake. Awalan, ya kwanza, qama bitarbiyatihi baada wafati ummihi, amesimama kwa kumlea yeye baada ya kufiliwa mtume wetu na mama yake jadduhu. Amelelewa na babu yake ambaye anaitwa Abdul Muttalib, anaitwa Abdul Muttalib. Wa kana, na alikuwa huyo Abdul Muttalib yuhibbuhu akthara min hubbihi liauladihi, alikuwa akimpenda mtume zaidi kuliko anavyowapenda watoto wake. Na hii ni bahati kubwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulelewa na huyu babu yake na kuonyeshwa mapenzi. Na sisi tunatakiwa hapa tujifunze kwamba unapopata mtoto wa ndugu yako, mtoto wa kakako, mtoto wa dada yako ambaye ametangulia mbele ya haki au vingine vyovyote, ukiishi naye basi umuonyeshe mapenzi, umuone kama ni mtoto wako, kwa sababu mtume wetu Muhammad amepita katika maisha haya kuonyeshwa upendo na wazazi wake na familia yake. Na sisi tunatakiwa tuonyeshe upendo watu wetu, vijana wetu ambao yule ni damu yako kabisa na hata akiwa si wa damu yako. Thanian, ya pili, walamma balagha umruhu sallallahu alayhi wasallam, na wakati alipofikia umri wake mtume wetu Muhammad juu yake rehma na amani, thamania sanawatin, miaka 8. Alipotimia umri wa miaka 8, mata jaddu, alikufa sasa babu yake. Kashapata pigo jingine mtume wetu. Baada an kafalahu sanataini, baada ya kumlea kwa muda wa miaka 2. Na hii tuwazoeshe watoto wetu, tuwazoeshe watoto wetu kwa kuwaambia sana, kujua sasa kwamba wanatakiwa wajue kwamba wewe hutokaa milele, wewe hutodumu milele, bali anatakiwa aendelee na malengo ambayo ya kuletwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani, nako ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asikae tu akawa analia tu, asikae tu akawa anahuzunika tu, kwa sababu hii njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ya haki, ameweka kwetu sisi sote. Thalithan, ya tatu, wa baada wafati jaddi, na baada ya kufa babu yake, kafalahu ammuhu Abu Talib, akalelewa na ammi yake ambaye anaitwa Abu Talib. Wa kana faqiran, na alikuwa ni fakiri kabisa. Fawassaa Allahu rizqahu, basi Mwenyezi Mungu akamkunjulia riziki zake kwa ile kitendo cha kumlea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu akamkunjulia riziki, riziki zikawa ni nyepesi. Hii ndo faida ya kukaa na mayatima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza ikiwa unamlea yatima na ukawa unajihisi huna chochote, huna kitu, basi unatakiwa pale unapotoka katika nyumba yako umkamate kichwa tu yule yatima, alafu utoke. Toka nenda zako katafute riziki. Basi Mwenyezi Mungu utamkuta anakukunjulia riziki zako wewe mwenyewe katika hali ya mastaajabu kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepita katika mikono hiyo katika kipindi hicho. Rabian, ya nne, wakana sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mtume wetu juu yake rehma na amani, fi muddati kafalati amme, wakati analelewa na ami yake, qaiman bima qassamahu Allah. Qaiman hapa imeandikwa qaiman katika kitabu, lakini usahihi wake hapa ni qania, iwe ni qania. Kama utakuwa na kitabu kama hichi kinachofanana, basi hilo neno unaweza kulirekebisha ukaandika qania. Hapa limeandikwa qaima. Qania bima qasamahu Allah, ni mwenye kukinai kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa, kakinai mtume wetu. Wayassarahu lahu, na alichowepesishiwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na umaskini waliokuwa nayo katika familia yake, lakini alikuwa amekinai, ametulizana. Na haya hayaji tu hivi hivi jamani, huyu ni mtume na alikuwa anaandaliwa, anayemwandaa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi tunatakiwa vile vile tuwaandae watoto wetu. Ikiwa wewe una riski, Mwenyezi Mungu ameifanya riski yako kidogo nyepesi, sio kama ile ambayo ya wale wengine ambao Mwenyezi Mungu amewafungulia. Kwa hiyo unachotakiwa manake uwafundishe watoto wako namna gani ya kukinai, na hii kukinai manake unasema kanzun, ndo hazina, hazina ambayo haimaliziki ni kukinai. Ukiwa hujakinai basi utakuta matatizo mengi yanakufika, na ndio maana unaona kuna watu wanaingizwa mkenge kwa sababu ya tamaa. Kuna watu wanaingizwa katika matatizo kwa sababu ya tamaa. Ukiwa huna tamaa, hujaweka tamaa mbele, kama ile katika Kiswahili tamaa mbele mauti nyuma, basi matatizo kama haya ya kirahisi rahisi hivi hakufiki. Mtu anafika anakwambia kwenye simu, nimekurushia pesa, haya rejeshee mimi mwenyewe, lakini ukinirejeshea pesa zangu hizo na wewe utapata 50,000, utapata 100,000. Mtu anaingia haraka haraka, 50,000 hiyo haifai, haifai. Unatakiwa wewe ukinai, utulize akili yako. Asila, maswali. Man qama bitarbiyatihi baada wafati ummi, nani alisimama kwa kumlea mtume baada ya kufiliwa mtume na mama yake? La pili, mata tuufia jaddu, wakati gani amekufa babu yake? La tatu, man kafalahu baada wafati jaddi, nani alimlea baada ya kufa babu yake? Mwisho, kaifa kana haluhu muddati kafalati ammihi lah, vipi alikuwa mtume muda wote ambao analelewa na ammi yake? Khulasa, ufupishi wa somo letu lote. Rabbahu baada ummi, amelelewa baada ya mama yake mtume. Amelelewa jadduhu, amelelewa na babu yake Abdul Muttalib ambaye anaitwa Abdul Muttalib. Watuufia jadduhu, na amekufa babu yake. Wa umruhu 8 sanawati, na mtume alikuwa na miaka 8. Fakafalahu ammuhu Abu Talib, na akalelewa mwisho mtume na ammi yake ambaye anaitwa Abu Talib. Hadha wallahu a'la wa a'lam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.